Tunataka tutengeneze kanzidata ya wazee wenye ujuzi wa aina mbalimbali. Si lazima huo ujuzi ule wa kusomea, lakini pamoja na huo wa kusomea tupate ujuzi huo, alafu tuanzishe program ya kuwalea wataalamu wapya. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa ni daktari bingwa, ulikuwa wewe ni mkulima mahiri, mfugaji mahiri. Tukishakuwa na hiyo kanzidata hiyo, tukatengeneza hii program ya kuwalea vijana wataalamu wapya, wametoka tu shule bado hawajui mambo yanakwendaje. Basi tutengeneze ka program waka ambako huyu mzee ujuzi wake, uzoefu wake wa miaka mingi utamsaidia huyu kijana aweze na yeye kukua katika fani, na tutakuwa tunasaidia jamii kwa upande huo. Na mabaraza yana uwezo mkubwa kutusaidia kuwabainisha wazee wenye ujuzi, wenye talanta maalum ambazo zinaweza kusaidia jamii. Kulinda mila na desturi zetu na kukemea sio faa. Watayazungumzia wapi? Sehemu mojawapo kuzungumzia ni kwenye baraza. Tunakutana kwenye baraza, tunajadili, mbona watoto wetu, mbona mwenendo wao hatuelewi? Tufanyeje? Mnajadiliana pale, mnakubaliana, na mnaweza mkaota na viongozi wa kijiji, viongozi wa mtaa, viongozi yote. Nyie jamani, kuna hiki na kile tunadhani kinahitaji kurekebishwa. Mnatoa mwongozo na jamii itaweza kunufaika vizuri na hazina mlionayo na busara zenu na hekima ambazo mmezikusanya kwa baraka ya kujaliwa kuishi muda. Baraza, kwa maoni yangu, yanaweza yakawa ni nyenzo ya kuwakutanisha wazee wakafanya shughuli zao. Sio lazima wawe shughuli za baraza kwa pamoja, lakini kupitia baraza mnakutana wale ambao mnaona sisi, mbona sisi wote tunapenda masuala ya ufugaji, mbona sisi wote tunapenda masuala ya bustani, au tunapenda sijui jambo fulani, mazingira. Basi unakuwa unafanya jambo hilo, linakupa sababu ya kufurahia maisha, inakupatia kipato, lakini unafanya jambo ambalo nakupenda, unalipenda. Kwa hiyo tungefurahi pia mabaraza yatumiki kama nyenzo hiyo ya kuwakutanisha wazee kwa maana ya kuunganisha nguvu za kujihusisha katika masuala ya uzalishaji.
Na mambo hayo mazuri, tumekuwa na changamoto kadha ambazo ni pamoja na kwanza, sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo hadi sasa miaka 19 imepita, sera hii haijatungiwa sheria inayosimamia. Hili ni tatizo kwa miaka yote hii mpaka sasa sera hii haijatungiwa sheria. Lakini vile vile kukosekana kwa bajeti ya kutekeleza shughuli za baraza. Hivyo tunaomba na kushauri serikali kuona ni jinsi gani mabaraza yanaweza kutekeleza majukumu yake kiutendaji. Vingine vile viongozi wa wazee kutoshirikishwa kwenye vikao muhimu, hususan kwenye mabaraza ya madiwani, ODC na DCC, bodi na kamati mbalimbali.